Jumbe kwa taarifa hiyo. Na mtu mmoja anayesadikiwa kuwa jambazi ameuawa kwa kupigwa risasi mkoani Singida baada ya kumjeruhi askari polisi wakati akijaribu kumpora bunduki aina ya SMG. Mtuhumiwa huyo anayefahamika kwa jina la Doto William alikamatwa na jeshi la polisi baada ya kuhisiwa kuhusika katika tukio la utekaji wa magari lililotokea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Milade nje kidogo ya manispaa ya Singida, ambapo pia alipatikana na bunduki moja aina ya SAR. Mwandishi wetu Leonard Manga na taarifa zaidi.
Milade iliyo katika wilaya ya Mkalama kwenye barabara kuu inayounganisha Singida Mwanza linatajwa kuwa eneo hatari sana kwa matukio ya utekaji magari na ujambazi ambayo yamekuwa yakitokea kila mara katika eneo hilo, hususani nyakati za usiku. Licha ya jitihada mbalimbali za kuondoa mawe yanayotumika kutega magari katika eneo hilo, lakini matukio hayo bado yameendelea kujitokeza, ikiwemo lile la usiku wa kuamkia leo. Tobias Sedoyeka ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida.
Watu wasiojulikana kwa majina wala makazi wakiwa na silaha za jadi waliteka magari na kuwajeruhi madereva wa magari hayo kisha kuwapora vitu mbalimbali zikiwemo pesa taslimu. Msako wa kuwakamata watuhumiwa inaendelea vizuri.
Saa chache baada ya kutokea kwa tukio hilo, polisi wanafanikiwa kumnasa jambazi sugu Doto William ambaye anatuhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali mkoani Singida na katika wilaya ya Ikunga.
Askari wa upelelezi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa waliendesha msako mkali na hatimaye kumkamata mtu anaitwa Doto William ambaye ni mtuhumiwa siku nyingi na aliachiwa kwa msamaha wa rais. Alikuwa anakabiliwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, utekaji na makosa mengine ambayo yanahusiana na uvunjaji wa manyumba.
Lakini akashindwa kutumia fursa hiyo.
Wakati mtuhumiwa akiwa katika harakati za kuwaonyesha askari polisi silaha iliyotumika kwenye tukio, lakini kwenye eneo la husika silaha ilipatikana, na wakati inakaguliwa na askari, ghafla mtuhumiwa alimvamia askari mmoja kwa lengo la kumpokonya silaha hiyo ya SMG iliyokuwa nayo askari huyo. Wakati mtuhumiwa akiwa katika harakati za kumpokonya askari silaha, askari mwingine alijaribu kumdhibiti bila mafanikio na kupelekea kumtuhumiwa kupigwa risasi iliyosababisha kifo chake wakati anapelekwa hospitali.
Hili ni tukio la pili kutokea katika kipindi kilichozidi mwezi mmoja, ambapo hivi karibuni watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi waliteka magari katika eneo la Kititimo lililoko katika manispaa ya Singida. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.